Mheshimiwa Spika, awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi kwa kutoa muda wa kutosha wa ripoti ya kamati hizi tatu kujadiliwa na Bunge kwa kipindi cha siku 4. Tunakupongeza sana. Lakini la pili, niwashukuru sana wabunge kwa michango yenu. Tumepata michango ya jumla ya wabunge 83. Katika wao wabunge 19 wamechangia hoja mahususi ya kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma tokea Novemba mpaka leo. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiondoa wale waliochangia taarifa ya hesabu za serikali kuu na serikali za mitaa pekee, wachangiaji taarifa ya PAC waliagusa mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, wakati kisha taarifa ya kamati, kamati ilikuwa na mapendekezo 8. Baada ya majadiliano, kamati imeboresha mapendekezo kwa michango ya waheshimiwa wabunge, jumla ya mapendekezo 5, hivyo kupelekea jumla ya mapendekezo kuifika 13. Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu ya kamati yetu ya PAC ni kuangalia ufanisi na tija ya uwekezaji, na pamoja kwamba ripoti za ukaguzi zinawasilishwa ila tunazitumia tu kwa ajili ya kukokotoa vigezo vya uwekezaji. Wenzetu wa PAC wana majukumu ya hoja za ukaguzi wa mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, katika michango ya waheshimiwa wabunge, mashirika yafuatayo ambayo tunayasimamia uwekezaji wake yametajwa na yameonekana yana hoja za ukaguzi wa mabilioni ya shilingi. Mashirika yao ni pamoja na NHIF, TRA, DART, KADCO, TANROADS, MSD, TPA, TRC, TAMESA, GIPSA, Bodi ya Mikopo, Ngorongoro Conservation, REA, DUWASA na TANESCO. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri hoja za ukaguzi kwenye ripoti ya CAG ya mwaka wa fedha 2020-2021 ndiyo yamepelekea kutofikia lengo la makusanyo ya msajili wa hazina, kwa maana kati ya lengo la kukusanya gawio ni shilingi bilioni 308.8 tu, sawa na asilimia 75 ya lengo ilikusanywa. Na katika michango ya asilimia 15 ya mapato ghafi ni jumla ya shilingi bilioni 202.2 tu, sawa na asilimia 51 ya lengo ilikusanywa. Kama mashirika haya yangesimamia fedha vizuri, basi wangeokoa fedha za walipa kodi, faida ingeongezeka na mchango kwenye mfuko mkuu wa taifa ungeongezeka. Mheshimiwa Spika, kabla ya kusoma maoni na mapendekezo ya maazimio ya kamati, naomba kuzungumzia mambo mawili ambayo yamechangiwa sana na waheshimiwa wabunge, ili kama yataboreshwa inawezekana ile mianya ya uvujaji wa mapato katika hela za umma na matumizi yasiyo lazima yanaweza kufikiwa. Maeneo hayo mawili, Mheshimiwa Spika, la kwanza ni la mifumo. Wachangiaji wengi wamechangia mifumo mbalimbali, na Mheshimiwa Spika, kwenye mifumo nimeona kuna maeneo mawili. Kwanza, mifumo mingi ni dhaifu. Utasikia posi inaongezwa muda, pesa zinafutwa, labda GIPSA wanakuwa hawana mifumo mizuri ya uagizaji, TANEPS haijibu majibu ya manunuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mifumo mingi iliyopo kwenye nchi yetu ni dhaifu. Na mifumo inakuwa dhaifu kwa mambo mawili tu, Mheshimiwa Spika. Moja, aidha inapewa udhaifu kwa makusudi katika kutengeneza mianya ya upigaji wa fedha za umma. Kwa sababu mfumo unapokuwa madhubuti kama ilivyo mifumo yetu ya miamala ya simu, sijawahi kumsikia hata mheshimiwa mmoja huko anasema hela zake zilizoko kwenye miamala ya simu zimepotea au zimevuja au zimefutwa au salio halionekani. Kwa mifumo inapokuwa dhaifu, Mheshimiwa Spika, inawezekana ni kwa makusudi katika kutengeneza utaratibu wa uvujifu wa mapato na matumizi ya serikali. Lakini neno la pili, Mheshimiwa Spika, tuliwahi kulizungumza hapa bungeni, ni serikali kushindwa kufika mwisho wa mambo mawili. Moja ni ujengaji wa mfumo wa Public Key Infrastructure, kwa maana PKI, ambao ndio mfumo unaweza kusaidia authentication ya transactions zote za kielektroniki kwenye mifumo hii ya mapato na matumizi. Lakini la pili, kutokuwa na centralized ledger, kwa sababu ukisikia hapa kuna mtumishi ana malimbikizo ya mshahara na kuna mtumishi amestaafu amelipwa na kuna mapato yamekusanywa ghafi yameliwa, maana yake hakuna sehemu ya pamoja ambapo taifa la Tanzania, nchi yetu, tunakuwa na centralized system ambayo inaweza kuona vitendo kama hivi havifikiwi, na kama vinafikiwa vinaweza kuonekana ni nani kafanya nini na lini. Kwa Mheshimiwa Spika, nimesema niyaseme hayo kwa utangulizi kwenye mifumo na tutakuwa na maazimio mahususi. Lakini la pili Ni bodi za wakurugenzi. Mheshimiwa Spika, nadhani nilichangia pale nyuma, sio vyema kwa kuokoa muda, lakini kamati inaomba kidhati kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nia yake na vitendo vyake ambavyo anaonyesha wazi anaunga mkono si tu uwekezaji kwenye mashirika ya umma, lakini sekta nzima ya uwekezaji kwenye taifa letu. Na pale awali nilieleza kwamba kwenye uteuzi wa bodi Mheshimiwa Rais amewahi kunukuliwa hadharani akieleza ni jinsi gani anatimiza wajibu wake pale tu anapopelekewa uteuzi wa bodi. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza pale awali, jumla ya mashirika 23 kufikia Oktoba 31 yalikuwa yana bodi zilizomaliza muda wake na hazijateuliwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuthibitisha kauli ile ya Mheshimiwa Rais, yako mashirika 12 yaliyopo kwenye wizara 9 ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshateua wenye viti wa bodi na wajumbe ambao ni mamlaka ya uteuzi ya wizara kuteua hawajateuliwa. Mheshimiwa Spika, sasa uniruhusu baada ya maelezo naomba 13, na kati ya hayo kama nilivyosema pale awali, 8 yalipendekezwa na kamati na 5 yametokana na michango ya waheshimiwa wabunge kama ifuatavyo. 1. Taasisi kutokuwa na bodi za wakurugenzi kwa muda mrefu kutokana na kuchelewa kuteuliwa kwa wajumbe wa bodi. Kwa kuwa mashirika mengi yanayotumia mitaji ya umma yameendeshwa bila kuwa na bodi za wakurugenzi kutokana na bodi zilizokuwepo kumaliza muda wake, na kwa kuwa hadi sasa kuna taasisi na mashirika 12 ambayo yana wenyeviti wa bodi na bila wajumbe, na taasisi za mashirika 23 ambayo hayana kabisa wenyeviti wala wajumbe wa bodi, jambo ambalo ni ukiukwaji wa misingi ya utawala bora katika uwekezaji wa mitaji ya umma na kwamba ni jambo linalokwamisha upatikanaji wa tija ya uwekezaji unaofanywa na serikali. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ikamilishe uteuzi wa wajumbe wa bodi 12 kwenye wizara 9 ambazo Mheshimiwa Rais ameshateua wenyeviti ndani ya miezi 3. B. Serikali ikamilishe uteuzi wa wajumbe wa bodi 23 kwenye wizara 12 ambazo hazina bodi ndani ya miezi 6. C. Serikali ihakikishe inatimiza utaratibu wa kuanza maandalizi ya uteuzi wa bodi miezi 9 kabla bodi hazijamaliza muda wake. 2. Changamoto ya kupata vibali vya kuajiri. Kwa kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa watumishi katika kujiendesha kwake kutokana na kutegemea mchakato wa ajira unaoendeshwa na Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma katika kupata watumishi. Na kwa kuwa changamoto hiyo inaathiri tija ya uwekezaji na manufaa yaliyotarajiwa kupatikana kutokana na kukosa watumishi wanaostahili kwa wakati, hata pale ambapo shirika la umma linakuwa na uwezo wa mapato wa kuwalipa mishahara. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iweke utaratibu maalum wa kutoa vibali kwa taasisi zinazojiendesha kibiashara ili ziweze kuajiri zenyewe ajira ya moja kwa moja na kuweza kuendana na soko la ushindani kibiashara. 3. Uwezo wa SGR kuzidi uwezo wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa kuwa bandari ya Dar es Salaam ina uwezo mdogo wa kupokea mizigo ukilinganisha na uwezo wa SGR iliyoigharimu serikali kwa uwekezaji mkubwa, ilhali bandari hiyo ndiyo chanzo kikuu cha mizigo. Hii itachangia SGR isipate mzigo wa kutosha kwa ajili ya kusafirishwa pindi itakapokamilika. Na kwa kuwa changamoto ya SGR kutopata mzigo wa kutosha kusafirishwa ni jambo linalokwamisha kupatikana kwa tija ya uwekezaji uliofanyika, na kwamba mkwamo huo unaweza kutatuliwa kwa kuongeza bandari ya Dar es Salaam na kujenga bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba a. Serikali iharakishe utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, na b. Serikali iharakishe zoezi la kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kuongeza gati za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam, na zoezi hilo likamilike kabla ujenzi wa reli ya SGR kukamilika. Hatua hii itasaidia SGR kupata mizigo ya kusafirisha na hivyo tija iliyokusudiwa kufikiwa. 4. Umuhimu wa shirika la maendeleo NDC. Kwa kuwa manufaa ya mradi wowote wa uwekezaji yanategemea kuanza kwa mradi, lakini mradi wa Mchuchuma na Liganga umechukua muda mrefu katika hatua za majadiliano ambayo kwa sasa yanaratibiwa na kamati ya majadiliano ya serikali, yani GNT. Na kwa kuwa kutokamilika kwa majadiliano hayo yanaendelea kwa muda mrefu tangu kuanza kwake ni jambo linalochelewesha upatikanaji wa manufaa ya mradi huo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Serikali ihakikishe kuwa mazungumzo yanayoendelea katika kamati ya majadiliano ya serikali GNT yafike mwisho ndani ya miezi 3 au yapelekwe NDC, lengo likiwa kuyamaliza na kupata tija inayokusudiwa katika miradi, kwa sababu serikali imefanya majadiliano katika taasisi hii ikiwemo kuipata kwa sababu serikali imefanya mabadiliko makubwa katika taasisi hii ikiwemo kuipatia bodi mpya ya wakurugenzi pamoja na management. 5, mikopo chechefu, non-performing loans. Kwa kuwa imebainika kuwa baadhi ya taasisi kama vile Benki ya Maendeleo TIB na Benki ya Biashara TCB zinakabiliwa na changamoto ya kuwa na kiasi kikubwa cha mikopo chechefu, yaani non-performing loans, na kwa kuwa hali hiyo inaathiri mizania ya vitabu vya taasisi hizo, jambo ambalo ni hatari kwa misingi ya kibiashara na uendeshaji wa taasisi zinazotumia mitaji ya umma. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ifanye tathmini ya madeni hayo na kuhakikisha wanayaondoa kwenye vitabu vya benki hizo bila kuathiri ulipaji wa mikopo inayolipika, yani performing loans. Hatua hiyo itasaidia benki hizo kufanya kazi kwa ufanisi na kuleta tija inayokusudiwa. B. Serikali itengeneze mfumo fungamanishi kati ya Bodi ya Uhasibu NBAA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na taasisi za fedha na wafanyabiashara ili chanzo cha hesabu zote zinazotumiwa na wafanyabiashara kiwe kimoja. Hii itasaidia kukadiria kiwango halisi cha mkopo kinachoweza kulipika na mkopaji ili kupunguza mikopo chechefu. 6. Upungufu wa mtaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Kwa kuwa kampuni ya ndege Tanzania ATCL inakabiliwa na changamoto ya mtaji hasi na changamoto ya uendeshaji wa biashara kutokana na utaratibu wa kukodisha ndege kutoka wakala wa ndege za serikali yani TGFA, na kwa kuwa utaratibu huo unaongeza madeni wanaodai yani payables katika vitabu vya TGFA. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wakala wa ndege za serikali Tanzania TGFA ikamilishe taratibu za kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tarehe 30 Machi 2022 la kurudisha umiliki wa ndege kwa ATCL, kwani ukiondoa tatizo hili ATCL ina uwezo wa kujiendesha kwa faida. 7. Kuiwezesha Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kwa kuwa TADB ambayo ndiyo benki pekee inayohusika moja kwa moja na shughuli za kilimo, lakini haijapatiwa mtaji wa kutosha na kuendana na nia ya serikali ya kuongeza tija kwenye kilimo, kuleta mageuzi ya kilimo na kulisaidia taifa kufikia usalama wa chakula. Na kwa kuwa pamoja na jitihada za serikali kuipatia TADB kiasi cha shilingi bilioni 208 mwaka 2021, bado kuna ahadi ya serikali ambayo kama ingetekelezwa benki hii ingekuwa na mtaji wa jumla ya shilingi bilioni 760. Kutofikiwa kwa mtaji huu kunaathiri ufanisi na tija katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze ahadi yake, yani commitment walioitoa kwa TADB ya kuiongezea mtaji kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa kila mwaka wa fedha, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika sekta ya kilimo. 8. Kuathirika kwa kilimo cha pamba kutokana na maelekezo ya serikali ya mwaka 2019 ya kuuza pamba kwa bei ya juu zaidi ya bei ya soko la dunia. Kwa kuwa agizo la serikali linalotaka pamba kununuliwa kwa bei ya juu zaidi ya soko la dunia imeathiri uwezo wa wanunuzi wa pamba kwa kiasi cha shilingi bilioni 21.8, kiasi ambacho serikali iliahidi kufidia deni hilo. Na kwa kuwa deni hilo limeathiri taswira ya bodi ya pamba kwa wakulima na kuongeza changamoto katika biashara ya kilimo cha pamba. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iharakishe utekelezaji wa ahadi yake ya kulipa deni la pamba. Hatua hiyo itasaidia kuongeza ufanisi wa sekta hiyo na kurudisha taswira chanya ya bodi ya pamba. 9. Mwingiliano wa majukumu kwa baadhi ya taasisi za umma. Kwa kuwa mwaka 2017 serikali iliamua majukumu ya Tanzania Airport Authority ya kujenga viwanja vya ndege yahamie TANROADS. Na kwa kuwa jambo hili ni kinyume cha viwango vya kimataifa na ni kinyume cha matakwa ya International Civil Aviation Organization ICAO, ambayo Tanzania Airport Authority ni mwanachama wake, na ICAO inazitaka mamlaka za viwanja vya ndege kusimamia shughuli zote za viwanja vya ndege ikiwemo ujenzi wa viwanja vyao. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze haraka agizo la kurejesha jukumu la ujenzi wa viwanja vya ndege kwa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA, Pamoja na rasilimali zake zote ikiwemo watumishi waliohama mwaka 2017. Hii ni muhimu kwa ajili ya kukidhi viwango vya kimataifa katika uendeshaji wa viwanja vya ndege. 10. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Kwa kuwa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa ya miaka 5, serikali inatekeleza mageuzi ya kidijitali yanayojumuisha teknolojia ya TEHAMA kuwa nyenzo muhimu katika kuongeza ufanisi kwenye mifumo uzalishaji, huduma na utawala. Na kwa kuwa mashirika mengi ya umma hayazingatii matumizi sahihi ya TEHAMA, hali inayopelekea upotevu wa mapato na udanganyifu katika utoaji huduma zake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ikamilishe mchakato wa Public Key Infrastructure, yani PKI. Serikali iunde mfumo wa taarifa ya pamoja, yani Centralized Ledger, kuondoa udanganyifu wa mifumo ya taasisi. C. Serikali ihakikishe inasimamia kikamilifu taasisi na mashirika ya umma kuimarisha mifumo ya TEHAMA. Hatua hizi zitasaidia kuongeza ufanisi wa utoaji huduma, ukusanyaji wa mapato, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kudhibiti udanganyifu kwa lengo la kupata tija inayokusudiwa. 11. Changamoto ya uendeshaji wa kampuni ya meli, yani Marine Services Company. Kwa kuwa kampuni ya meli MSC iliyokuwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya bandari kwa sasa imekuwa kampuni huru inayojitegemea, na kwa kuwa kitendo cha mamlaka ya bandari kuendelea kumiliki baadhi ya mali za MSC kunaathiri utendaji wa MSC, ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa mtaji wa umma uliowekwa MSC. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iharakishe mali zote za MSC zilizopo Tanzania Port Authority zirejeshwe haraka sana MSC, zikiwemo cherezo, karakana na nyinginezo. 12. Matumizi ya TEHAMA katika mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Kwa kuwa mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF umeonyesha udhaifu katika utoaji wa huduma zake, jambo ambalo limepelekea mfuko kupata hasara, na kwa kuwa changamoto zilizojitokeza katika uendeshaji wa NHIF kwa kiasi kikubwa imetokana na kutokuwa na mfumo thabiti wa TEHAMA ambayo inaotoa mianya ya kufanya udanganyifu kwa urahisi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe NHIF inaandaa mfumo madhubuti wa TEHAMA na kuanza kuutumia haraka iwezekanavyo kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma wa mfuko na kuziba mianya ya udanganyifu. 13. Matumizi makubwa ya gharama za bima za ndege kwa shirika la ndege la taifa ATCL. Kwa kuwa shirika la taifa la ATCL linalazimika kununua bima kutoka shirika la bima la taifa NIC, ambapo NIC ananunua bima hizo kutoka kwa wakala wa nje ya nchi kwa mfumo wa moja kwa moja, yani single source. Na kwa kuwa changamoto zilizojitokeza ni kwa shirika la ndege kujikuta linanunua bima hizo kwa gharama kubwa, hali inayopelekea kupunguza faida ya tija kwa shirika. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ielekeze ATCL na NIC kufanya zabuni shindanishi ili kupata wakala mwenye bei nafuu, huduma bora na ambaye atazingatia uwiano wa ndege shirika anazomiliki. Hii italeta ufanisi, tija na kupunguzia shirika gharama za matumizi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Serikali imesikia maazimio hayo ambayo bunge linataka kufanya maamuzi sasa. Kabla sijalihoji bunge, kuna waziri ana jambo katika hayo maazimio? Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza niseme tumepokea maazimio haya, hatuna shida, lakini nilikuwa naomba tu kwenye azimio ambalo linaomba serikali kukasimu madaraka kwa taasisi zinazojiendesha kibiashara kuajiri ajira za moja kwa moja taasisi zenyewe.
Nilikuwa ninaomba tuongeze tu kwenye azimio hilo kwamba pamoja na kutoa kibali hicho, serikali iweke utaratibu wa usimamizi wa michakato ya ajira hizo. Naweza kusema sio michakato, niseme usimamizi wa mwenendo mzima wa utaratibu wa ajira hizo. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Spika? Sababu ni moja tu. Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora ndio imepewa jukumu la kuratibu utawala wa utumishi wa umma nchini, ikiwa ni pamoja na kutengeneza bajeti ya mishahara kwa mwaka mzima kwa watumishi wote. Kwa hiyo katika utekelezaji wa agizo hilo ni lazima sasa kuwe na to centralize mahali ambapo tutaweka jukumu la usimamizi wa kuangalia mwenendo mzima sasa wa utekelezaji wa maagizo na maelekezo hayo ambayo yatakuwa yamepata mamlaka taasisi hizo kuweza kuendelea kuajiri, kusudi tuwe ndani ya mfumo mzima wa kisheria tulionao wa kusimamia utumishi wa umma, lakini vile vile kumanage wage bill na mambo mengine ambayo yanahitajika.
Haya, Mheshimiwa Waziri, azimio lililopo hapa linalohusu hivyo vibali vya kuajiri linasomeka hivi: Bunge linaazimia kwamba serikali iweke utaratibu maalum wa kutoa vibali kwa taasisi zinazojiendesha kibiashara ili ziweze kuajiri zenyewe ajira za moja kwa moja na kuweza kuendana na soko la ushindani na ushindani wa kibiashara. Hii sehemu ya kwanza imesema serikali iweke utaratibu. Kwa hiyo naamini ni serikali nyinyi wenyewe mtaweka utaratibu. Ndio linavyosomeka hapa kwangu. Ama mimi sijaelewa hoja, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, utaratibu mpaka sasa upo. Kwa mfano, TAMISEMI, Wizara ya Afya, na mliona tulipotoa kibali cha ajira 44,000. TAMISEMI, Wizara ya Afya walipewa majukumu, lakini kwa kuzingatia utaratibu ulioko serikalini, serikali yenyewe ilikuwa inasimamia na lengo ni kucontrol yale mambo ya kimsingi. Mheshimiwa Spika, labda niseme tu kwa dakika moja. Uwepo wa Secretariat ya ajira ulitokana na ripoti ya Warioba ambayo iliinsist kucentralize mchakato wa ajira ili kuzuia nepotism na mambo mengine. Sasa sitaki kwenda huko. Azimio hili la bunge la leo lina logic kubwa. Logic yake ni kurahisisha taasisi hizi zinazojiendesha kibiashara ziweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini kwa kuwa tayari utaratibu upo wa kusimamia, nilikuwa nafikiria tuongeze neno fulani ambalo litasaidia kuzifanya taasisi hizo ndio ziendelee, lakini zikiwa supervised na utaratibu ambao tayari upo unaoendelea kusimamia michakato hiyo. Na nasema hivi kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Ndani ya serikali sasa hivi baada ya kugundua na sisi kwamba kuna hilo tatizo la taasisi hizo zinazojiendesha kibiashara, wakati mwingine kucheleweshewa watumishi kwa kufuata bureaucracy ambayo inatakiwa ifuatwe na Secretariat ya Ajira. Tumeanza na sisi ndani ya serikali kutafuta namna ama kuwa na utaratibu tofauti ama kuwa na chombo fulani ama kutengeneza mfumo fulani utakaorahisisha jambo hilo. Kwa hiyo nakubaliana na hii, lakini nilikuwa naomba kwenye azimio hilo ni lazima tuingize kitu ambacho kitatusaidia
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
kuifanya serikali itakachosaidia kuifanya serikali iendelee kuwa pia na wajibu wa kusimamia michakato hiyo yote na procedure hizo zote ili kuto kuiondoa serikali.
Subiri kidogo Mheshimiwa Ken. Sawa, Mheshimiwa Waziri, hoja yako imeeleweka. Hapa kwangu inasomeka serikali iweke utaratibu maalum. Kwa hiyo ule umaalum nadhani unaweza ukaongeza sasa kwenye ule utaratibu uliopo, mkaongeza hicho cha maalum ya kwamba serikali iendelee kufanya hivi na hivi na hivi. Sisi tunachotaka wawekewe utaratibu kwa sababu wanao uwezo wa kulipa. Wakati mwingine anaweza akafa hata ama akafariki, samahani kwa lugha, anaweza akafariki mhasibu wa taasisi fulani ambayo ina uwezo wa kumlipa na pesa zake huyo mhasibu kimsingi zilikuwepo kwenye ile budget. Lakini sasa kwa utaratibu huu uliopo Unaleta changamoto kwa hilo shirika kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi. Ndio maana sasa bunge linataka kusema hivi, serikali iweke utaratibu maalum. Kwa hiyo kule kwenye maalum sasa nyinyi mtajaribu kuweka sasa mazingira ambayo mnataka bado kuendelea kuwa na jicho huko muweke, lakini muweke utaratibu mzuri ambao utapunguza ule mlolongo wa hawa watu kupata hawa watumishi, kwa sababu unapunguza ufanisi wa kazi. Sasa hapa ndo kama neno maalumu halitoshi, labda ndo tuongeze, lakini sisi tunavyoona ukiweka neno serikali iweke utaratibu maalum, bado ni serikali na ikaweke huo utaratibu maalum unaotakiwa. Sisi hatuwawekei. Ehe, mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, tunapokea, lakini kwa kuwa nimesema tunaendelea pia na mchakato huo ndani ya serikali ya kuondoa hiyo kadhia na kufanya hizi taasisi ziweze kufanikiwa katika mipango yake na hasa kwenye mfumo huu wa ajira. Nitaomba tu tutakapokuwa tayari katika kutekeleza agizo hilo, tutaleta ndani ya bunge lako ni nini ambacho tunaona kwamba sasa ni mwafaka ili kiweze kuwa ni utekelezaji wa agizo hili.
Asante sana. Na naamini katika yale ambayo tulikuwa tumeazimia kule mwanzo, yale maelezo niliyotoa mwanzoni kabisa ambayo tutawasikia upande wa serikali mwezi Februari 2023, ili pengine litakuwa ni mojawapo ya kuleta hiyo suluhu. Na Mheshimiwa Rais wetu na yeye anaitwa Suluhu. Kwa hiyo tunaamini matatizo yote haya yatapata suluhu. Mheshimiwa Kenneth Nollo, ulikuwa umesimama.